Haya, asante na Mungu akubariki. Bado unaitazama Chomoza Clouds TV. Ni muda mwafaka sasa wa kuweza kujifunza na kuendelea na somo letu. Karibu sana dokta.
Asante sana Brother Jimmy.
Salama kabisa.
Ni salama kabisa, Bwana yu mwema.
Amen, amen. Karibu tuweze kuendelea na series yetu na pale tulipokuwa tumeishia.
Asante sana. Asante, tunaongelea majibu.
Majibu ya.
Yeah. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Wiki iliyopita tulipromise kwamba leo tutaendelea na reintegration kwa ajili ya majibu. Ndugu mtazamaji, ni changamoto kubwa sana katika dunia hii usipoishi kama jibu na kuishi majibu. Well, kimsingi Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, majibu yanatafutwa mno. Hata leo tunavyoongea hapa, kama ukiwa mkweli unaelewa kabisa kwamba kuna mambo mengi unaona kama hayana majibu maishani mwako. Mwanadamu ni kiumbe pekee katika viumbe vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye amepewa uwezo wa kuchagua namna ya kuishi. Mwanadamu anachagua namna ya kuishi. Ukienda porini utakuta msituni huko utakuta wanyama wanaishi kwa mfumo ambao Mwenyezi Mungu aliwawekea in the first place, mfumo ambao ni thabiti kwao. Simba haishi sawa na swala, simba haishi sawa na tembo, na tembo naye haishi sawa na mamba. Wanyama hata wanaokaa katika maji wanaishi pia maisha tofauti. Utakuta dolphin ana maisha tofauti na papa, utakuta na maisha tofauti na nyangumi. Viumbe vyote Mwenyezi Mungu aliumba, kila kiumbe kinabaki katika standard ambao Mwenyezi Mungu aliweka, kasoro sisi binadamu. Mwanadamu ni kiumbe pekee atambui upekee wake. Tunalilia majibu. Kuna tatizo, sababu mbili. Sababu ya msingi ni kutaka majibu yasiyo thabiti. Sababu ya pili ni kutokukaa mkao wa jibu. Watu wengi twataka majibu kinyume na uthabiti wetu. Ni sawa na tembo kumtamania simba anavyokula nyama, na mimi ningalikuwa nyama, ningekula nyama ili niwe kama simba. Tembo hawezi kupitisha hiyo. Na simba naye hivyo hivyo asikitiki kumwona tembo mkubwa alafu anakula majani, na all of a sudden simba aamue tu ghafla kwamba na mimi nianze kula majani, niwe nirefuke, ninenepe kama huyo. Wanaridhika na Mwenyezi Mungu alivyowawekea maisha. Ajali isipompata anakufa kwa siku ambazo zinasomeka thabiti kwa lifespan yake simba. Lakini sisi binadamu hatueleweki. Ndugu mtazamaji, tulisema wiki iliyopita Mwenyezi Mungu ametuumba jibu, wewe ni jibu. Na tulisema majibu sio nje. Nje kuna maswali, kuna swala mbalimbali. Majibu ni ndani. Wewe ndiwe jibu, na ndio maana jibu linatoka, aliingii. Jibu linatoka, aliingii. Kwa lugha nyepesi, jibu ni matokeo. Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, kuna controversy kubwa na contradiction, lakini tusifanye topic yetu kuwa opinionated, kwani tuko neutral, tunaongelea facts za maisha, ukweli wa maisha. Katika majibu, wanadamu wengi hatuelewi ya kwamba sisi ni majibu. Majibu inabidi yatoke ndani, hayatakiwi kutoka nje. Yakitoka nje ni swali, yakitoka nje ni swala. Inayotoka ndani kuja nje ndo jibu. Hata yule anayeuliza swali anajibu. Swali likitoka ndani ya mwingine kwenda kwingine ni jibu kutoka kwake.
Na leo tuweke msisitizo ili tuanze kupata mwanga kidogo. Tulisema majibu katika maisha ya mtu yamewekwa katika mfumo mama. Mfumo huo ni kama msalaba, mfumo huo ni kama cardinal point, ni kama north, east, west and south. Zile zote zinakuwa kama matendo, tabia, kusudi ama kusudio, pamoja na tulisema nini, ufanisi kwa Kiswahili. Okay, effect. Ufanisi wa mtu ndo majibu yake. Kusudi la mtu ndo majibu yake. Tabia za mtu ndo majibu yake. Matendo ya mtu ndio majibu yake. Tunarudi katika msingi. Kwa kuwa majibu yanatokea ndani. Ndugu, kumbuka tulivyoanzia hapa session yetu tukisema kwamba watu wengi wanadhani hawana majibu kwa sababu wanadai majibu yasiyo thabiti maishani mwao. Ndivyo tamaa inapoanza kuongezeka. Wanadamu tuko hivyo, unataka kuwa kama yule unayemtazama, unataka uwe na magari kama ya kwake, unataka uwe na nyumba kama ya kwake, unakuwa na matamanio makubwa, ufikii pale unapotaka kufika. Unahangaika kutafuta ngazi ili upande ufike tu pale yule alipofika. Ukichukua hivyo ulivyovilenga, kwa sababu vilikuwa juu zaidi na wewe, uwezo ukatembea na ngazi, utashuka chini ili utembee, bado mtapishana, aliyeinuka zaidi atabaki huko huko juu. Katika dunia kuna wafupi, kuna warefu, kuna wakati, kuna wale ambao hawasimami kabisa na kadhalika. Siongelei waliopata ajali, wale ambao wamezaliwa hivyo. Kila mmoja kwa saizi yake, kwa kipimo chake, maisha yake yamewekwa pale. Tunafundisha hivi ili tuondokane na dhana ya kudhani kwamba tunataka mabadiliko. Leo tutaongelea reintegration, lakini ngoja tuweke reference kidogo tuelewe kwamba wanadamu wanadai mafanikio, mabadiliko, lakini hawataki mabadiliko kwa asilimia kubwa. I guess it was Barack Obama alirun akisema change. Alitaka mabadiliko Marekani. Alipata upinzani na Wamarekani wengi na wa ulimwengu wengi, ijapokuwa yeye alisema naleta change.
Kubwa.
As a matter of fact, kiongozi huyu akiondoka mwingine anaingia, ni change, ni mabadiliko. Watu wanataka mabadiliko chanya, lakini wanasema tunataka mabadiliko. Kutaka mabadiliko hakutoshi. Unaweza ukabadilika kwa kufeli. Mambo yanaweza yakabadilika kwa kufanikiwa. Mambo yanaweza yakabadilika kwa kuharibika kabisa. Mabadiliko ni state tofauti na awali, ni hali tofauti na awali. Sasa kama hali hiyo ni tofauti na awali, je, wanadamu wanataka mabadiliko haswa? Hapana. Kiukweli wanadamu, of course, kwa Kiswahili tunaweza tukasema wanadamu wanataka mabadiliko, lakini hawana haja na mabadiliko. Mwanadamu inabidi tuelewe tuna haja na mageuzi, sio mabadiliko. Mageuzi. Tunakwenda kwenye reintegration. Ndugu mtazamaji, topic hii ni nyeti mno. Bwana Yesu aliongea kama fumbo. Kasema nini ni chumvi ya dunia? Nini ni nyumba iliyojengwa juu ya mlima? Nini ni taa? Inabidi muwekwe juu ili muangaze kote. Nini ndio mnashikilia ladha, in other words, ya dunia hii? Nini ndio mnaleta uelewa pasipo uelewa? Lakini angalia leo hii asilimia kubwa mno katika dunia hii wanaodai kwamba wanamfuata Mungu, ambako dini imefanikiwa kwa asilimia kubwa ni kwa maskini.
Why?
Ukiangalia maisha wa jengo ni slum, yaani eneo ambao watu wanaishi maisha huwezi amini. Manake asilimia kubwa, sijasema wote, lakini asilimia kubwa ya watu wanaofuata Mungu kwa bidii ni maskini.
Why, doctor?
Kutokuelewa reintegration.
Fuatilia tu. Yaani yule ambaye amesimama mbele yao anawaambia Mungu anafanya, Mungu, na yeye anasomeka kama Mungu anafanya. Lakini wale wote waliobaki nyuma, maisha hayaeleweki kama yamekakaje. Ndugu mtazamaji, wakati wa shida Mungu alituma neno lake, na neno liliokoa, neno liliponya. Neno la Mungu hili hapa tulipokee, na tunatoa neno hili sio kwa ushabiki wa dini, tunatoa hili neno kwa uelewa wa Mungu.
Yes.
Watu wengi mno tunadai mabadiliko, hatutaki hali tulio nayo, lakini hatujui pa kuanzia. Kwa hiyo chochote tunachoambiwa tunashikilia, lakini mambo yanabadilika kwa uhasi bado. Ndio utakuta mtu ambaye alikuwa na shida kabisa anakwenda kusaidiwa, anaombewa ili apate pesa, anapata pesa, anatoroka, aendi tena kanisani, aendi tena msikitini, sinagogi anaachana nao, na jumuiya anasahau. Lakini wale wengine ambao walielewa cha kufanya, ufanisi wao, kusudi lao, tabia zao na matendo yao yaliwawezesha wao kufanikiwa katika maisha. Akishikilia imani yake, anakaa katika imani yake. Ana maduka makubwa, ana mahospitali, ana shule, lakini anakwenda kusali kwa sababu in the first place anaamini Mungu alimbariki kwa kumuwezesha, lakini sio kwa sababu alikwenda kwa Mungu amwezeshe. Manake neema inasomeka hapo moja kwa moja. Turudi hapo katika reintegration. Ndugu mtazamaji, Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam alimuumba kwa sura na mfano wake. Adam akuzaliwa. Adam akuzaliwa. In other words, Adam alikuwa Mungu mdogo, sura na mfano wake Mungu. Adam akaja kuzaa mema na mabaya, Kaina na Abel. Kaina akapotea, Abel akafa. Adam akaja kupata tena mtoto anaitwa Seti. Mwanzo sura ya 5 utasoma hilo. Adam alivyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, yeye na Hawa waliitwa mtu, na wote kwa pamoja wakaja kumzaa mtoto ambaye alikuwa kwa sura na mfano wake Adam. Biblia ndio inaandikwa hivyo, imespecify kabisa. Adam alimzaa mtoto kwa sura na mfano wake Adam. Ndugu mtazamaji, tabia za mtu, matendo ya mtu, kusudi pamoja na ufanisi wa mtu, haya yote manne ndio yanashikilia mtu kuwa majibu, mtu kuwa na ridhaa, kuwa na furaha. Kinga yako ya mwili itaitikia vizuri tu. Utakufa siku yako ikifika, utaondoka dunia, unaacha alama itakayokumbukwa milele. Utaishi uwe na makuu au madogo, uwe na mengi au machache. Little is much when God is in it. Tunasema madogo ni makuu Mungu akiwa ndani. Utaacha alama ukielewa hayo tu. Matendo, tabia, kusudio, ufanisi, haya yote manne yanabebwa na moja tu. Kigezo nambari 1 ndio nashikilia 2 3 4. Cha msingi katika uwajibikaji, uwajibu wa mtu ni matendo. Matendo ya mtu ndio yanayojenga tabia za mtu, makusudio yake na ufanisi wake.
Tabia ya mtu.
Matendo yanajenga tabia, yanajenga kusudi ama makusudio, yanajenga ufanisi wa mtu.
Mtu anafanya kwa usawa wa matendo, mtu anakusudia kwa usawa wa matendo, mtu ana behave, anakuwa na tabia kwa usawa wa matendo.
Sawa, matendo.
Matendo ndio inaanzisha pia Agano Jipya, kama tunaweza tukasoma vizuri maandiko katika theology ya Biblia. Agano Jipya haswa limeanza katika kitabu cha tano.
Agano Jipya.
Yeah. Kwani vitabu vinne vya kwanza ni kama pazia ilivyokuwa maskanini kule, Musa alivyokuwa jangwani, kulikuwa na rangi nne kwenye pazia za maskani. Akivua pazia, akifumua pazia anaingia patakatifu, akivua anaingia patakatifu pa patakatifu. Pazia hiyo ilikuwa na rangi nne. Ilikuwa na rangi ya purple, ilikuwa na rangi ya white, ilikuwa na rangi ya nyekundu na ilikuwa na rangi ya blue. Zambarawi, nyeupe, nyekundu na blue.
Blue.
Kwa hiyo blue ni uwana wa Mungu. Yohana alimwakilisha Kristo kama mwana wa Mungu. Luka alimwakilisha kama mwokozi, damu, alimwaga damu ili aokoe, rangi nyekundu. Marko alimuonyesha kama mtenda mema, mtenda miujiza makuu, mtumishi kwa watu, rangi nyeupe. Na Mathayo alimtambulisha Kristo kama mfalme. Ndio maana imeanza uzao wa Yesu mwana wa Ibrahimu mwana wa Daudi and so on. Ufalme ndio ulitajwa hadi Yusufu amezaliwa ukoo wa Yuda ambao ni wafalme. Tuko sambamba?
Yes, doctor.
Manake Mathayo, Marko, Luka, Yohana walikuwa pazia. Ndio maana Yesu alipokata roho pazia katika utukufu kuwa double portion, ikawa mbili mara mbili mara dufu.
Likakatika. Yes. Yes.
Alafu agano jipya sasa ikaanza, kwa sababu agano ni sawa na usia iliyotolewa.
Ndio likaja.
Sasa ili mambo yawe in effect, inatakiwa mwenye mali afe, iwe certified kwamba hayupo tena, warithi wamepata.
Alikufa.
Sasa agano ni alliance, agano ni testament. Kama mtu ameandika kwamba mali yangu itabaki kwa huyu na huyu, akifa kwamba amekufa, ndio inakuwa in effect.
Inakuwa hivyo.
Kwa hiyo Yesu alivyoondoka kwa rangi hizo nne, wa injili nne, matendo ndio imeanza,
Ndio kaanza.
Matendo ya Mitume. You see that?
Yes.
Kwa hiyo matendo, ndugu mtazamaji, ndio mwanzo wa agano.
Agano.
Agano na Mungu linaanza kwa matendo. Watu ambao wamerudi katika agano na Mungu wanasomeka matendo yao. Agano Jipya tuliona matendo ya mitume, na Biblia imeanza kwa action verb. Hapo mwanzo mwenye Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mbingu na ardhi.
Yaani tunaona kwamba kuna kutenda, utendaji upo pale. Matendo yako ndio ya msingi katika kuwa majibu. Sasa matendo ni tofauti na kuact. Action za mtu, tuweke kwa Kiingereza, tutatafsiri kwa lugha ya kwetu. Action sio zao la kuact. Action is not a byproduct of act, kwa sababu act nayo ni neno, sio verb tu. An act. Sanaa ni act, maigizo ni act, ni neno, sio ni verb pia. Kuna kitenzi to act, lakini action sio verb, neno action. Lile neno matendo ni zao la do. Kitenzi chake ni to do, sio to act. Kitenzi cha matendo Ni to do,
Mhm.
kufanya.
Mhm.
Lakini watu wengi tunadhani action ni zao la act. Act nayo ni sawa na action.
Mm.
You see that?
Mhm.
So now tupate picha hapo, neno matendo ndio karma. Tunasikia wengi wanasema karma, karma, Akashic records and so on. Matendo ya mtu, mtu anavuna. Ndugu zangu, make no mistake about this, ni real, ni kweli kabisa. Matendo ya mtu ndo yeye haswa, na matendo ya mtu kwa asilimia kubwa yanasomeka na mtu pamoja na Mungu.
Mm?
Wanaokuzunguka wanahisi matendo yako, wanaweza wakaishi matendo yako. Mara nyingi wanaokuzunguka wanasoma kuact kwako, lakini matendo ya mtu ndo yeye haswa.
Mm.
Kwani Mwenyezi Mungu ametuumba watendaji. Amemwambia Adam, lima na tunza bustani. Ni mtendaji, ni afisa mtendaji katika bustani mwa Eden.
Yes.
You see that?
Yes.
Tumeumbwa watendaji, tumeumbwa wa kuwajibika.
Mm.
Sio act, sio sanaa, sio igizo kama unavyoona movie.
Mm-mm. Mm-mm.
Ni real. Manake act inakuwa amplified kwa action. Ikiwa na action ndio inaleta uhai. Ndio maana wanaofanya igizo wana act, lakini kabla hajachukua hatua wanawaambia 1 2 3 action, lakini ilitakiwa waambie act.
Action.
Ukimwambia mtu act anaona usanii bado anapotezea potezea, lakini ukimwambia action aingie katika igizo liwe kama reality.
Hizi bado haijakaa sawa. Eh. Action. Avae wahusika.
Now tunaposema action, karma,
Mhm.
matendo ndio inayo surface the universe. The universe is alive. Tofauti ya mtu aliyekufa na aliye mwili uliokufa, au mtu aliyeondoka katika mwili na mwili ambao mtu yu hai ndani mwake ni action. Mwili ambao mtu yupo ndani, mwili ule uko active.
Mhm.
Ule mwili uko active. Ndio maana wanamuziki mnaelewa, kuna guitar ambao ni passive guitar, kuna guitar ambao ni active. Ikiwa active, wame amplify sound. Kutakuta battery iko ndani, kuna battery ndani ya, kuna battery, na battery kwa Kiswahili nini? Ni battery.
Ni betri.
Kuna battery ndani ya guitar.
Mhm.
Hiyo battery inafanya guitar ile kuwa active. Maana yake na uwezo wa kutoa sound kwa kubwa kuliko ambao ni passive isiyo na battery.
Isiyo na betri.
Kwa hiyo ili kitu kiwe active inabidi kitu ambacho ni active nishati imeongezeka ndani. Nishati imeongezeka ndani ya chochote kile ambacho ni active. Na mtu akiwa active yu hai. Sasa watu wengi tunafikiri kuwa active ni kutingishika tingishika, kufanya kupiriko, kuingia kwenye purukushani, kuhangaikia maisha. Sio active. Active katika maisha ni awareness, utambuzi wenyewe. Utambuzi sio wa katika mambo, utambuzi wa matendo, sio matendo ya watu bali matendo ya kwako. Na ili uingie katika realm hiyo ipasavyo, matendo tumesema ndio nashikilia everything. Ili uingie katika utendaji huo ulio bora, moja kwa moja inabidi urudi katika msingi ambao Adam alikuwa nao. Sote hapa tuna misingi ya wazazi waliotuzaa. Matendo ya mtu yanakuwa biological and spiritual, or kisayansi tunasema mental. Matendo ya mtu ni ya kimwili, ya vinasaba. Matendo ya mtu ni ya kiroho, matendo ama tuseme kifikra.
Kwa lugha nyepesi, kwa sababu tukisema kiroho tutaonekana na sisi kama mashabiki. Matendo ya mtu yameshikiliwa na fikra yake, yanakaa katika fikra yake kwa format tofauti, kama activity ya matendo, kinacho activate matendo katika mwili. Matendo yapo yameandikwa ACGT, yameandikwa katika DNA, deoxyribonucleic acid. DNA ya mtu ni matendo yake, na matendo hayo yamesafiri vizazi vizazi. Ukiangalia tabia, tabia sio kwa wale ambao wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, kwa ukoo ambao mnadai mna DNA ya karibu. Hapana, matendo yanaweza yakapimika kwa ukoo, matendo yanaweza yakapimika kwa ukabila, kwani sisi bado tuna kabila. Ukiangalia wale ambao wamepoteza ukabila kama Ulaya and so on, angalia ametokea wapi. Watu ambao wanaishi Texas wana tabia tofauti na watu wanaishi California. Watu wanaoishi Dar es Salaam wana tabia tofauti, watu wa pwani sio Dar es Salaam, wana tabia tofauti na watu wanaokaa kanda ya ziwa. Are we together?
Yes.
Watu wanaoishi milimani wana tofauti na watu wanaoishi tambarare. Ukiangalia tabia DNA sio katika ukoo mlivyozaliwa tu, DNA ni katika kabila pia. Kabila fulani inaweza kawa referred to, inaweza karejewa kwa tabia fulani, kwa matendo fulani, kwa makusudio fulani, kwa ufanisi fulani, kabila.
Tufunge ukurasa.
Alright. Ndugu mtazamaji, somo ni nyeti, tutaendelea vyema kwa neema yake Mwenyezi Mungu next week panapo majaliwa. Kumbuka, matendo yako ndo wewe hasa na ndio majibu. Na matendo sio act, sio igizo, ni shina yenyewe. Na matendo ya mtu ndo hatima yake. Matendo ya mtu yako ndani, ni majibu Mwenyezi Mungu ameweka ndani mwako katika utendaji. Lakini sisi tumezaliwa, hatujaumbwa kuwa sura na mfano wa Mungu kama Adam alivyokuwa moja kwa moja. Sisi tumezaliwa na baba na mama. Kwa hiyo tuna deoxyribonucleic acid, DNA. DNA ni ujumbe, ndio maana kuna mRNA, ni messenger anayesoma DNA, anayesoma vinasaba, anayesoma ujumbe katika damu yako, katika vinasaba kuna ujumbe kuhusu nature yako na mwili wako na behave hivyo. Wiki ijayo panapo majaliwa tutaanza kurudi zaidi, kwani tunalenga reintegration, na kwa msaada wake Mwenyezi Mungu tutapata picha, ili tuache kwanza zana ya kusema ukoo wenu umelaaniwa, umelaaniwa tangia vizazi vilivyopita. Sema tu DNA ndugu, usiseme masuala ya kuhangaika kwa sababu majibu hakuna. Kumbuka, wafuasi wengi ni wale ambao hawaelewi. Wenye uelewa sio wafuasi, ni wanafunzi. Tumefika mwisho. Punguza kufuatafuata basi, jifunze. Bwana Mungu, ibariki Tanzania nzima na uongozi wetu. Amani idumu, ndugu na umoja. Bwana Mungu abariki Afrika nzima na uongozi wetu, ulimwenguni kote, amani yako tunze. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Mwenyezi Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu mtazamaji pamoja na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Chukua hii, matendo yako ndio majibu. Hili ndio neno ambalo unatakiwa kulijua. Ukimsikiliza vizuri dokta hapo atafundisha mambo yote hapa. Hicho kichukua, matendo yako ndio majibu. Naomba tupate break.